Simba na kibarua kizito kwelikweli dhidi ya Azam FC, mchezo ambao umeteka joto na hisia kubwa mpaka nje ya uwanja. Tumeona namna ambavyo Simba wanataka pia mpaka kudhibiti mashabiki wasiende kwenye huo mchezo kwa sababu tu ya Azam kuweka kiingilio kikubwa. Hii yote ni purukushani ama mbilinge mbilinge za ubingwa wa ligi kuu ama ndiyo football yetu kivyetu vyetu?
Kwanza mimi binafsi nashangaa kuweza kuona kwamba watu kilalamika kuhusiana na viingilio.
Yes.
Mechi ni ya Azam.
Okay.
Azam ndio yuko nyumbani, uwanja wake nyumbani. Kwa hiyo huwezi ukampangia aweke kiasi gani.
Okay.
Yeye ndio mwenye mchezo. Lakini pia tujue kwamba uwanja wa Chamazi ni uwanja mdogo, na ukiangalia kwa ukubwa wa hii mechi kati ya Simba na Azam na mashabiki wengi, na hasa kipindi hiki ambacho Simba wanaamini kwamba wanataka kushinda kwenye kila mchezo na pengine waweze kushinda na kuweza kukaribia Yanga kutokana na utofauti wa alama. Lakini pia Azam pia mpaka muda tunavyozungumza ameachwa kama sio alama 6 basi alama 7. Kwa hiyo akifungwa tena maana yake anakwenda kuongeza gap na kuwa kwenye alama 9 dhidi ya Yanga, kitu ambacho kitamfanya kiweze kumtoa kabisa kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo mechi kama hiyo ukisema weke shilingi 5,000 na kwa aina ya kiwanja unaweza kujikuta kwamba wanajaa watu wengi, unashindwa mahali pa kuwaweka kwa sababu ni kiingilio ambacho kipo rafiki, mtu yoyote anaweza ka afford. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuweza kupunguza watu ikiwa sasa ni na pamoja na kuongeza kiingilio. Yaani unaongeza kiingilio ili uweze kuwachuja na upate watu wachache ambao wataingia katika mazingira ambayo yatakuwa rafiki bila kuleta athari, kwa sababu ni mechi ambayo kama Simba anapoteza itakuwa ni mbaya kwake, the same to Azam. Lakini mwisho wa siku mechi Azam ni mwenyeji, kwa hiyo hata kama angesema shilingi 50,000 bado yeye ndio mwenye mchezo. Hata kama angesema pengine hataki mashabiki, amenunua siti zote, bado huwezi kumlaumu kwa sababu yeye yuko, na ndio maana ya kuwa na home advantage, yani home ground advantage. Maana yake ni hiyo. Kama mimi mechi yangu bana, tiketi nimenunua, nitapatia tu labda pengine tiketi 50 za kwenu, nyingine inachieni mwenyewe. Nishalipia. Huwezi kulalamika. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni wao kujipanga tu kwenda kwenye mchezo, ingawaje haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Simba nao siku za karibuni tumeweza kuona wameimarika, wanapata matokeo, wana confidence, wana winning spirit, kitu ambacho siku zote kinafanya timu iamini kwamba inaweza kupata matokeo. Kwa binafsi naiona ni mechi ikiwa ngumu na mechi ambayo inaweza ikaenda either kuifanya Simba ipunguze matumaini ya ubingwa au izidi kuyakaribia, lakini pia ni mechi ambayo Azam anaweza pia akapunguza point dhidi yake na Simba na Yanga, akazidi kusogea na kutengeza mazingira magumu katika mechi ya Yanga na Azam katika mechi ya marudiano. Kwa hiyo binafsi nakwenda kuiona ni mechi ngumu kwa sababu kwa maana ya uwiano wa kiuchezaji. Ukisema uangalie uwiano wa kiuchezaji, bado unamuona Azam ana faida ya ziada. Azam wana timu iliyoimarika kuliko Simba. Kwa maana ya uchezaji. Wana timu iliyoimarika kuliko Simba. Lakini Simba ni timu kubwa. Utashi wa matokeo wa Simba tofauti na Azam. Si unanielewa?
Sawa.
Yaani wewe umeimarika, sawa? Una kosi kizuri, una mbinu nzuri, lakini bado unakosa ile hali ya kutamani matokeo kuliko mwenzako. Simba anaingia akiamini kwamba anataka matokeo alama 3. Kwa hiyo pressure iliyopo nyuma benchi la ufundi, kwenye viongozi, kwa wachezaji, ndio pressure ambayo wakati mwingine inapelekea wachezaji kuweza kujituma mara mbili. Kwa hiyo Azam anakwenda kukabiliana na vitu viwili. Simba ambayo inaamini msimu huu wapo katika nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ubingwa kutokana na mazingira ya ligi na ambavyo Yanga ameweza kukusha pointi katika siku za karibuni, lakini pia wanaamini ndio msimu wao wa kuweza kutanish na kuweza kupunguza machungu yote ambayo wameweza kukutana nayo. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi kwa Azam unless otherwise waende wakacheze kama wanacheza fainali, lakini pia wajue kwamba ni mechi ambayo wanakutana na timu ambayo ni ngumu kuweza kuifunga mara mbili. Raundi ya kwanza alifungwa Simba. Hii ni mechi ya pili. Je, Simba watakubali kuweza kufungwa tena? Lakini when it comes kwenye football, nawaona Azam wakiwa wana nafasi kubwa kupata matokeo. Kwa maana kama ni asilimia ningeweza kuwapa asilimia 60 na Simba ningewapa asilimia 40 katika mechi ya kesho.
Kwenye rekodi za nyuma, nani anabebwa na matokeo mazuri kati ya Simba na Azam FC kabla ya mchezo huu wa
Yaani ukiangalia Simba ana matokeo mazuri dhidi ya Azam. Yaani records ya Azam na Simba ni nzuri kwa Simba kuliko rekodi ya Yanga na Azam. Yanga na Azam majini yao ni ndogo sana mbakia ya kufungana. Lakini Simba mara nyingi alikuwa akipata matokeo. Lakini kama utakuwa umesikiliza leo kwenye interview ya Mwalimu Ibenge, anakuambia amekuja sio tu kwanza amechoshwa na sare.
Kwa maana kwamba wamepata sare 8 almost katika msimu mpaka sasa hizi. Kwa hiyo asingependa iweze kutokea. Lakini pia anaamini kwamba timu anayoitengeneza inaweza kuja kuvunja rasmi utawala wa Simba na Yanga. Kwa hiyo uwezo ukasema unavunja utawala wa Simba na Yanga kama utakubali kufungwa na Simba na Yanga. Na katika msimu ameonyesha kwamba hajafungwa na Yanga katika ligi, amemfunga Simba. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuweza kujitanawisha kwamba ni timu kubwa ni kuhakikisha kwamba kama kuna mechi mbili za alama 6 basi unachukua alama 4 au alama 6 zote. Na kwa Simba tayari ameshachukua alama ngapi? Alama 3.
Alama 3.
Kwa hiyo ukichukua alama nyingine moja au zingine tatu, maana yake tayari unaanza kutengeneza mazingira ya confidence kwamba yes, tunaweza tukawabatu. Sasa kama unaweza ukamfunga Simba home and away, ukamfunga Yanga home and away, au ukatoka naye sare nyingine ukaja ukamfunga, maana sasa ukisema kwamba unakwenda kuwania ubingwa unakuwa una sababu na zinakuwa zinaeleweka. Kwa hiyo ni mechi ambayo naona Mwalimu Ibenge amekuja kutaka kuja kuleta revolution ya mpira hasa kwenye umiliki na hasa kwenye kuweza kutawala ligi Tanzania ukiondoa Simba na Yanga, na imeanza kuonekana mpaka saizi kafanikiwa katika mechi mbili ambazo zilikuwa zina alama 6, amefanikiwa kuchukua alama 4. Kwa maana kwa Yanga amechukua alama 1, kwa Simba amechukua alama 3.
Steven Mapunda Garincha.
Naam.
Mbio za ubingwa zimeanza kuwa nzito kweli kweli. Yanga amepata ushindi mzuri mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons, Simba dhidi ya Azam. Nini hasa ambacho unakiona? Pressure imekuwa kubwa kweli kweli. Simba mpaka place juu ili ikiwezekana mashabiki wasiende kabisa uwanjani kwa namna ambavyo Azam wanafanya mambo ya viingilio kuwa vikubwa. Wewe unapata picha gani kwenye kichwa chako unapoona mambo haya yanaendelea, lakini unafikiri nini hasa ambacho kinachagizwa kwenye uwanja kwenye mchezo mkubwa kweli kweli huu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Of course, Chifu ameongea Zobani kama Zumfela kwamba wakati mwingine unapohitaji kuweza kuipa thamani mechi au kuipa thamani kitu chochote kile, jaribu kupunguza idadi ya watu, na idadi ya watu unaipunguza kwa income. Kwa sababu ukitaka kuweka bana mimi tukio hili nataka ni value zaidi, basi weka income ya hali ya juu ili tukio liweze kuwa zuri zaidi.
Ndio.
Lakini mbali ya tukio kulivalue, unaangalia pia na venue ambayo inabeba hilo tukio. Chamazi ni uwanja mdogo sana ukiuangalia. Mechi ya Simba na Azam, sio washabiki wa Azam na Simba pekee ndo wanaingia kujaza uwanja.
Sawa.
Pia mashabiki wa timu zingine pia wakiwemo hata Yanga pia wanaenda kutazama hiyo mechi. Kwa hiyo unaona kwamba ni mechi ambayo inabeba intensity kubwa kwa upande wa fan base. Kwa hiyo lazima uweze kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kuwa rafiki. Azam ndo anaumiliki uwanja ule wa Azam Complex.
Ndio.
Wanajua madhara kuwa na idadi kubwa ya mashabiki kuliko capacity ya uwanja.
Sawa.
Wanaweza wakamaliza mechi wamepata hasara. Kwa sababu watu ni wengi, ukaweka kiingilio kidogo, watu wakaja pale wengi kuliko capacity ya uwanja, watu wakaingia wakaharibu miundombinu. Baada ya mechi hasara inakuwa kwa nani? Inakuwa kwa timu mwenyeji ambaye ni Azam. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Kwa hiyo ili kuweza kuepuka madhara mengine mengi ya namna hiyo, lazima uweze kuweka kiingilio kikubwa. Lakini pia mimi naishangaa Simba kwa nini nalalamika, wakati ukiangalia Mzizima Dabi ikiwa ya Yanga ikiwa ya Simba walihamisha kutoka Azam. Kwa sababu gani? Kwamba capacity ya Azam ni ndogo. Kwa hiyo tunapocheza Mzizima tupeleke uwanja mkubwa ambao ni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa kwamba pale ni padogo, lakini mbona haikuwa inalalamika? Kwa sasa hivi imeshindikana kabisa kucheza nje ya Azam, lazima ichezwe Azam Complex. Kwa hiyo namna ya kuweza kulihandle hilo lazima uanze kutafuta njia mbadala ya kuweza kulihandle hilo liweze kwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi na katika hilo naunga mkono kwa hicho ambacho kimetokea, kuweza kuweka kiwango kikubwa cha kiingilio ili kuweza kupunguza idadi ya watu na itakuwa nzuri zaidi. Lakini pia nikija kuangalia mechi hii ya Azam na Simba, nikiangalia namuona Azam akiwa anapata nafasi kubwa zaidi ukimlinganisha na Simba. Kwa nini? Niulize kwa nini kwanza. Sema kwa nini?
Mpaka niulize. Kwa nini Steven Mapunda Garincha?
Yes. Ukiangalia msimu uliopita Azam, Yanga, Singida pamoja na Simba wao ndo walikuwa top katika ule msimamo, walikuwa kwanza hadi wa nne. Kwa hao ukiangalia msimu uliopita hao ndo walikuwa wapo juu na ndio walikuwa wameiwakilisha nchi. Kwa hiyo ukitaka kufanya comparison ya msimu uliopita na msimu huu, utaangalia walipokuwa wamekutana katika watu wanne, nani amepata faida zaidi. Ukiangalia watu wanne hawa, Azam amekuwa mkubwa kuliko Yanga, Azam amekuwa mkubwa kuliko Simba, Azam amekuwa mkubwa kuliko Singida.
Sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Azam amepata matokeo chanya Kwa upande wa Simba Sports Club kaokota alama 3. Kapata matokeo chanya kwa upande wa Singida kaokota alama 3. Kapata matokeo chanya nusu kwa upande wa Simba pamoja na Young African, wote kapata alama moja moja. Kwa katika alama 9 ambazo alitakiwa zikusanye kwa kuwafunga watu wote hawa, yeye kakusanya alama 7. Ukiangalia hapo yeye ana kiwango bora zaidi ukimlinganisha na Yanga ambaye Yanga amekusanya alama 5. Kapata sare kwa Azam, kapata sare kwa nani? Kwa Simba. Kapata ushindi kwa Singida.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Aliyepata hasara zaidi ni nani? Ni Singida ambaye kwa watu wote lugha ya kisasa anasema amegawa utamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia Azam ana viwango vya ufanisi 77%, anakuwa yuko juu zaidi. Anayemfuatia ni Young African kwenye hii bato ya watu wanne ana viwango vya ufanisi 55%. Ukija kwa Simba kwa wote wanne viwango vya ufanisi 44%. Kwa hiyo ukija kuangalia kitakwimu unaona kabisa kwamba Simba anakuwa yuko chini ya Azam katika hiyo bato ya watu wakubwa wanaopambania ubingwa. Kwa hiyo mimi naiona kabisa kwamba Simba ana jambo la kufanya dhidi ya Azam kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kupata matokeo katika hilo. Lakini ukija kuangalia kihistoria, Simba anakuwa na ukubwa kwa maana ya kwamba yeye ni timu kongwe, amebeba ubingwa mara nyingi, amepata ushindi mara nyingi mbele ya Azam. Kwa katika hilo pia Simba anapata nafasi. Kwa hivi vigezo viwili ambavyo unakuja kuona inakuja 50-50, tafsiri yake ni kwamba mechi inakwenda kuwa ngumu zaidi, kwa maana kwamba kila mmoja anahitaji mechi kuweza kujisogeza karibu na Young African ambaye amekuwa ni threat kwa upande wao.
Bana, Simba na Azam, Azam na Simba ni kivumbi na jasho kweli kweli. Chifu Nzobani Kabazumfela, mechi ya Simba na Azam ni mchezo ambao utatoa mabao mengi ama ni mchezo ambao utakuwa tafu kweli kweli kwenye upande wa mabao ukiutazama kwa mujibu wa timu zote mbili zinazokwenda kukutana?
Ni mechi ambayo sioni ikiwa ina magoli machache. Kwa nini? Kwa sababu Simba ni lazima ashinde ili aweze kuwapatia pressure Yanga. Kama nilivyokuambia kwamba utofauti wa alama kati yake na Yanga kabla mechi, baada ya mechi ya leo hii, manake Simba anakuwa nafikiri na mechi mbili nyuma ili aweze kucheza kufikia katika level ya Yanga. Kwa hiyo manake unazungumzia alama 7. Kwa hiyo katika hizo alama 7 mchezo mwingine ni kesho, inabidi aweze kucheza ili uweze kupunguza kutoka kwenye alama 7 ziwe alama 4.
Alama 4, okay.
Hapo hapo ndio kuna mechi moja mkononi ambayo ndio tena ukishinda ibakie alama 1.
Sawa.
Kwa hiyo kupoteza maana yake unakwenda kuwashua kuacha alama 4. Kutoka sare inakwenda kuwashua kuacha alama 3. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitawafanya waweze kuwa comfortable na kuendelea kuwa na speed ni kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo sioni Simba akienda na second option kwamba tuende kuwa ni second team tuwakae nyuma ya mpira, no, watakwenda kisha sisi itakuwa it's must win game. All three options ni must win game. Ikitokea kama kuna changamoto kiwanjani ndio mnatani kuja kwenye sare.
Kwenye sare.
Kwa upande wa Azam nao hakuna cha kupoteza sababu tayari gap lake baina yake na Yanga na Simba ni gap kubwa. Lakini pia kwa uwekezaji waliofanya na matokeo wanayopata haviendani. Kupata mechi 8 sare kwa timu kama ya Azam ambayo ina usajili mzuri, benchi zuri, sio kitu kizuri. Lakini pia wanaingia wakiwa walishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Simba. Unaona, kwa hiyo hiyo nayo inawapatia confidence kwa maana kwamba we deserve to win this match. Lakini pia lazima tuwazoeshe mashabiki zetu na Watanzania kuona sisi ni timu ambayo hatubahatishi. Tunatakiwa kuweza kushinda katika hizi mechi kubwa. Ni kama leo ukuta mechi ya Yanga dhidi ya Coast, Yanga dhidi ya Polisi Prison, si Alliance, unaingia kwamba Yanga anashinda, si kwa sababu Yanga ni kubwa, kwa sababu kutokana na records ambazo wamezitengeneza kwamba miaka mingi Yanga anashinda, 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 sasa Simba anashinda. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo winning mentality, hata mechi ngumu kwako itakuwa rahisi. Kwa hiyo Azam wanatamani kujiweka sehemu ambayo ikifika mechi Simba na Yanga, Simba na Yanga wao watafakari mara mbili. Na ndio kitu pekee ambacho kitawafanya waweze kuwa wakubwa ni iko. Singida anashindwa kuwa mkubwa kwa sababu bado ana misuli mbele ya Simba na Yanga. Unaelewa sijui eh?
Yeah.
Kuna kipindi alikuja na Mungo naye alifeli hapo hapo. Na wengine wengi waliopika katika staili hiyo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakufanya na wewe uingie miongoni mwa timu kubwa ni kuwakanda hawa wakubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo nakwenda kuiona ikiwa ni open play game. Ni mechi ambayo kila mmoja akiingia anakwenda kushambulia. Kwa hiyo hope so inakwenda kutoa kuanzia magoli 3 in accumulations, kwa maana kwamba inaweza katoa 2-1, 3-0, 3-2, 2-2 hivyo. Ni mechi ambayo ina uwezekano wa kuweza kufunga magoli mengi zaidi ya magoli mawili mpaka matatu kutokana na uhitaji, lakini pia na aina ya vikosi. Simba defense yao ukishambulia inakubali kushambuliwa, inafanya makosa, lakini pia hata na Azam defense yao haiko vizuri sana, na wenyewe wanaruhusu kufanya makosa. Sawa, wana Fountains pale tunafahamu, wana kina Mwaikenda wakanopa nyuma pale, ukiangalia wana watu kama wakina namba tatu wao kijana yule naona kushoto pale yupo, lakini bado nikiwaangalia wana makosa hasa kwenye transition, wanapotoka kwenye mpira, kunyang'anywa mpira, wanaacha gap kubwa sana. Bado eneo la katikati kwa maana ya defense na midfielder za ulinzi hawana ushirikiano mzuri, kwa wanaacha magepo ambayo ni rahisi kushambuliwa na Simba. Wana watu ambao wana kasi, unamzungumzia mtu kama Libasse Gueye, unamzungumzia kama Anicet Oura, au ni watu ambao wamekuwa wana kasi, wanapenda kucheza kwenye maeneo yenye space pembeni. Ile kasi yao ni muhimu sana, lakini pia na Azam uzuri wake ni timu ambayo inashambulia kutoka kwenye flanks. Ili uweze kuitawala Azam ni lazima uweze kuinvest kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Unaona, ndio utaweza kuwaweza, yaani uwasababishie warudi ndani. Kwa hiyo Simba anategemea winga aweze kushinda, na Azam naye anategemea winga. Ukiangalia kina Idi Nado, kazi wanaoifanya na winga wengine ambao wako nao. Kwa hiyo walimu wote maeneo ambayo wananufaika nayo ndio opponent ambayo ananufaika nayo, na ndio maeneo ambayo yanakuwa na strength kwenye kila upande. Ingawaje Simba wana hasara moja ya kukosa mshambuliaji kinara, kwamba ili waweze kushinda lazima goli iweze kutokea pembeni. Kwa hiyo ukiweza kuwabana pembeni, uwezekano wa kuweza kuscore unakuwa sio mkubwa. Lakini Azam bado wana, sijajua kama Kitambala ametakiwa amerudi, sijamwona muda kama amecheza. Kitambala bora kwa katika ubora wake ni mtu hatari, lakini pia kama Faisal akiamka katika ubora wake, mtu ambaye wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kumkaba na unaweza kama matokeo katika mechi ya kesho.
Baada.